Kabla tujaendelea, hii program hii ni run. Tunakumbushia kwa sasa hivi tuna project ya kutengeneza hii run ya kompyuta ambayo ni hii. Sisi tumetengeneza yetu, umeona? Hazifanani kabisa. Hii hapa nikiandika hapa labda naambie bwana nifungulie google.com au kitu chochote ambacho hakipo kwenye kompyuta. Kwa mfano nataka nifungue au nitafute Kilimanjaro. Mountain ni mlima, si ndio? Okay, hapa ataniambia nini? Acha ni copy neno ili tusichukue muda. Ili tusichukue muda. Okay. Okay, ataniambia hilo na nini? Hilo neno alipo kwa hajafungua kitu. Angalia kwenye nk run kimwambia okay, ataniambia hakuna, lakini angalia mwisho ataniambia oh no, not found on your computer, search it on web. Anasema kompyuta, ndani ya kompyuta tumeshindwa kupata, inaonekana faili alipo. Vipi? Tutafute internet, mwambie yes. Kimwambia yes, atakufungulia internet na ata search kuhusu mlima Kilimanjaro. Project hii tutatengeneza pamoja mimi na wewe, na tumeanza somo la mwanzo hili hapo, ila sio muda wake. Sasa hivi tuende na somo hili. Tunafanya nini? Turudi kwenye coding camp. Kwenye coding camp tunataka tutengeneze au tufanye challenge moja. Hii sio challenge, ni kitu cha kawaida kwa sababu kutengeneza traffic light tuwezi kusema ni challenge kwa sababu watu wanafanya vitu vikubwa. Okay, ila kwa sisi madam tunaanza tunasema ni challenge pia eti. Okay, tupo kwenye challenge ya kutengeneza traffic light, ni mataa ya barabarani kwa kupitia coding. Tunaweza kufanya hivyo? Njoo tuone. Okay, kwanza hapa tutajifunza nini? Hapa tunafanya challenge ya loop pia. Na kwa nini tumerudi kwenye coding? Kwa sababu hata hiyo GUI ambayo tunatengeneza hivi sasa, kwa sababu sasa hivi tumefikia level ya kutengeneza program mbalimbali ambazo zitakuwa zina maumbo kama hii unayoiona hapa. Lakini hii program ili uitengeneze, kama hujakaa vizuri kwenye coding au kuna vitu vinakupiga chenga, labda arrays, sijui functions, sijui vitu kibao, sijui loops, sijui hata hizo variables zenyewe hujui majina yake, kule hutashinda, kugumu kidogo. Kwa njoo sasa hivi tuanze kufanya nini? Kwa sasa hivi tutachukua vitu viwili. Kuna kipindi tutakuwa tunachukua masomo ya graphic na kipindi kingine tutakuwa tunachukua masomo ya nini? Ya coding. Okay, tuanze. Kwa hiyo tutajifunza pia kuchora. Mwanzoni tulikuwa tumechora kwa kupitia printf, si ndio? Tukachora labda printf, nataka nichore sijui nini, unaandika 0 0 kibao hapo, si ndio? No, sasa hivi hatutumii hivyo. Sasa hivi tutafanya nini? Sasa hivi tutaka tu printf, tutaka tuchore kupitia loop. Tutatumia nested loop, yani loop zaidi ya moja. Kwa mfano, nataka nichore haya mataa umbile lake liwe ni 0 0 10, ya tufanye kama mara 4 hivi au mara 5. Tutazidisha wenyewe kama unavyohitaji. Kwa hapa ni kazi, angalia kila unapotaka kuzidisha lazima upige enter. Hiyo ni kama ni vigumu. Njoo tuchore kupitia nini? Tutachora hivi kwa kupitia loop. Kivipi? Njoo tuangalie. Mimi nitaweka hii kama comment ili tuiangalie juu, tuwe tunaiona, si ndio? Okay, mimi nitaanza nitaandika for. Kwa hapa itakuwa ni loop. Ili ufanye hivyo utahitaji loop mbili. Kwa nini? Kwa sababu hapa kuna loop itakuwa inachora na kuna loop itakuwa inashuka chini. Upo eh? Kwa sababu hii sifuri ya mwanzo inajitegemea, unajua hii inatofautiana kabisa na hii sifuri nyingine. Maana yake ni loop, na hiyo ya pembeni huko ni loop tofauti. Kwa kwenye kuchora lazima tuweke loop mbili. Kwa hapa nitaandika for. Of course hii ni loop, tumesema ili uandike ufanye loop. Loop maana yake ni nini? Maana yake inataka jambo lirejelewe mara kadhaa. Okay, utaandika for kisha utaandika int i sawa sawa 0. Kwa watu ambao wanatumia Visual Studio kule wanamalizia wenyewe, si ndio? Inakuwa rahisi, lakini hapa kila kitu lazima uandike mwenyewe hapa. Na huu ndio ubingwa. Of course program zote tumezisoma. Ukiwa unaanza lazima utumie VS Code. Maana mwingine asija kaanza anakimbia VS Code anakuja kwenye code block, siku unakutana na challenge kwenye VS Code inakutoa jasho. Take care. Kwa hapa nitaandika int i sasa hiyo, alafu i iwe ndogo ya nini? Labda hapa nataka nichore loop zinakuwa mbili. Hii loop hii ambayo inashuka chini inakuwa ni ya pili yake, na hii inaochora hii inakuwa ndio ya mwanzo. Lakini kwenye utengenezaji hapa itakuwa hii inaochora ni ya ndani, alafu hii ya nje hii kuu ni ya nje. Kwa maana sasa hivi tunaanza na ya nje hii. Kwa hapa itakuwa napiga enter mara ngapi? Utaandika hapa. Mimi nataka ipige enter mara ngapi? Mimi nitafanya 20 kwa 10. Kwa maana itapiga enter mara 10 kwenda chini. Okay, kisha nitamwambia i plus plus. Kawaida ni kodi ambayo tumeizoea, si ndio? Okay, nitafungua uwanja wa kufanyia kazi. Kabla sijaanza kufanya chochote, itabidi niandike loop nyingine hapo. Kwa nitaambia tena for int. Kwa ni vile vile int i, mwingine ataniambia hiyo hiyo int i hiyo hiyo haitoingiliana, haiwezi kuingiliana kwa sababu hii inaishia hapa. Na hii maana yake itafungua block zake, kwa maana itaishia ndani ya block. Sawa sawa 0.
Alafu nitaambia i ndogo ya ngapi? Kwa hii sasa hii ni ya kuchora hii. Kwa hapa nitaangalia nachora mangapi? Nataka nichore 20. 20 kwa 10. Yaani upana utakuwa 20, kushuka chini itakuwa ni 10. Alafu nitaambia i plus plus. Kwa na hii pia nitaifanyaje? Nitaifungulia loop. Imekaa vizuri. Njoo sasa tutengeneze, tufanye vitu mbalimbali. Tuingize ndani kidogo. Kuingiza ndani, select, bonyeza tab. Kwa tab inaingiza ndani, umeona? Kwa hata ukitaka ingie ndani mwambie tab. Angalia ukipitiliza zaidi unataka kurudi nyuma, bonyeza shift tab. Kwa hata kurudisha nyuma, umeona? Okay. Kila video lazima tukupe kitu kipya ili usidharau video. Haya masomo yote yanakuhusu wewe ambaye unapenda programming. Usikuacha hata somo moja. Sikupi vitu vyote kwenye mfuko mmoja, lazima nikutawanyishie ili nijue una nia gani. Kwa hii ndio ya kuchora. Kwa hapa nita print nini? Nita print f. Hapa nitaandika print f kawaida. Itakuwa nini? Itakuwa tunaanzia 0 eti. Lakini mimi sitaki nianzie 0. Mimi nataka niandike kitu ambacho nataka mwenyewe. Kwa hapa nitaweka variable, nitamwambia variable itakuwa ni char kawaida, ni character. Itaitwa jina gani? Labda m, sio tatizo. Mimi nitaweka kwenye global ili baadaye isilete matatizo. Kwa nitaambia hapa char m sawa sawa nini? Sawa sawa namba 100, mimi nataka namba maalum 178 kitu kama hicho. Tutaangalia huko mbele, tutajaribu, kwa sababu uzuri wa kuandika huku maana unabadilisha mwenyewe unachokitaka. Okay, tumeweka hii. Usiojua wewe ni kwamba hii sifuri inakuja huku inakuja huku kwa sababu ya unapopiga enter. Kwa hapa inaochorwa ni hii. Kwa hapa anachora, akifika huku anapiga enter anachora chini, akifika huku anapiga enter anachora chini. Kwa hapa nitaweka enter hapa, mwambie printf eneo hili, nitaambia printf nini? Hii itakuwa ni backslash n peke yake, hamna chingine. Hii video hataki tuende, hataki iwe ndefu sana, yani itajitahidi iwe fupi. Kwa mpaka hapa tumefanyaje? Mpaka hapa tumechora, maana kama nita print itanichorea umbo. Print utakuta kanichorea. Angalia hiyo namba ambayo nimeandika inatoa umbo hili, umbo zuri eti. Ya, inapendeza. Kwa mimi nimechagua hili, nataka tengeneze tuifanye ili gumbo liwe linawaka na kuzimika kwa muda maalum kama ilivyokuwa kwenye nini yale mataa ya barabarani. Okay. Ili tuanze kazi yetu vizuri na tujiachie, natakiwa hapa tutengeneze function. Hii loop tutaweka kwenye function, hii itakuwa inahusu ndio kuchora. Kwa hapa nitaambia hii nini? Hii nitaambia labda kwa mfano int nini? Int tufanye draw. Okay, hii ni draw. Bila shaka ni void, kwa maana kama ni void haina haja kuandika int, si ndio? Unaweza kuandika int, unaweza kuandika void, yote sawa. Sababu hapa situmi, sipokei kitu chochote kutoka katika return ya function, kwa sababu kuna kupokea parameter na kupokea return. Okay, nita paste ndani, kwa maana yake hii draw itakuwa na uwezo wa kuchora haya mataa. Draw maana yake kuchora. Okay, hii tena haina kazi kwa sababu tushaichora. Kwa mimi hapa nataka nini? Nataka kuna taa katika yale mataa, kuna mataa mangapi? Kuna taa, kuna rangi ngapi pale? Kuna rangi ya nyekundu, njano na kijani, si ndio? Zinawaka kupishana. Kwa hapa nitaandika draw mara tatu. Kwa nitaambia draw mara ya kwanza, nitaambia draw ili uone kama ilisoma kwa rahisi kiasi gani. Umeona? Hamna ugumu wote. Nitaambia draw mara ya tatu. Draw yetu hapo. Kwa sasa hivi nikiprint itaniprintia katika ukubwa kidogo. Umeona? Imekuwa kubwa. Kwa kutoka hapa mpaka hapa sitacheza eneo hilo. Na sasa kilichobaki sasa hivi ni kuwasha hapa. Njoo tuwashe. Okay, tunawasha vipi hapa? Ili tuwashe lazima tutengeneze loop nyingine, kwa sababu taa inatakiwa iwake kisha izimike, iwake kisha izimike, si ndio? Kila baada ya muda fulani. Kwa hivyo of course itakuwa ni loop. Kwa nitaambia for, kwa hapa nitakuja tena nitaambia for nini? Ni loop ile ile, kwa maana hakuna haja kuchukua muda hapa mrefu. Copy paste. Usicopy paste kitu ambacho kijui. Siku zote copy paste kitu ambacho unafanyaje? Unakielewa katika code. Unaweza copy paste code, kumbe mwenzio anafuatilia kile unachokifanya. Sasa ngoja kumtafuta NKO, mbona si mtu fulani kile anachokifanya anaambia akakiona. Kumbe wewe mwenyewe ulicopy paste kutoka kitu kwake. Na hivi karibuni tumesoma namna gani wifi ya bure inaweza ikakufanya nini uwe victim. Take care. Okay, tunaendelea. Kwa hapa ni print. Mimi hapa tena print, of course, hii ni loop ya kawaida. Loop hii izunguke mara ngapi? Tufanye izunguke mara 50. Of course nataka loop isiishe, isiwe na mwisho.
Lakini tutaka tukuje trick mpya kwa watoto iandika hapa iwe inaenda tu bila mwisho. Tutaifanya iishe kisha baadaye tutaifanyia reset. Namna gani ifanyia reset tutaona huko mbele. Okay, ndio tuweke. Kitu cha mwanzo kabisa, inapoanza hii program iwashe rangi nyekundu. Ndio, rangi nyekundu inaitwaje? Inaitwa red, ndio. Kwa nitaambia red. Of course, katika upande wa library tumechukua tuna library hapa. Tuna nkc.h, usisahau mambo ya rangi, mambo ya nini? Ya, hata rangi na delay iko humu, kwa sababu kodi ya delay tutaitumia na kodi ya rangi pia tufanyaje? Tutaitumia. Kwa hiyo kisha hiyo unakuwa nayo. Kama huna, sijajua si tuliweka wapi kodi, watu wame download of course. Nitakuwekea huko kwenye link kama nitakumbuka utai download. Okay, njoo hapa, ama hizo zingine hatutozitumia, tutatumia tu stdio. Umekuja hapa nitaandika red, kisha nitaandika draw. Kwa hapa atanichorea, atachora kwa rangi nyekundu hapo. Run. Unakuta kachora kwa rangi nyekundu, si ndio? Vizuri. Si hataki yote iwe nyekundu. Okay. Kwa hiyo tufanyaje? Huku chini mwambie afanye reset. Yeah, huku chini fanya reset kwa sasa hivi. Umeona? Ili rangi nyeupe hii tunataka iwe hivyo. Umeona nyeupe hii? So tatizo, inawezekana tukaiweka hii nyeupe, unaweza ukaiweka hapa ili maneno haya muda wote yawe nyeupe, yasiingiliane na ya juu. Haingiliani, si ndio? Vizuri. Okay, hapa tumechora. Hapa si tumedraw kwenda chini mara 10. Na hapa tumechora mara 3, kwa maana mara 30, si ndio? Kwa maana kila mara moja imeishia kwa 10. Kwa nataka tuweke location, hii taa ya mwanzo ichukue umbali kiasi gani? Mimi taa ya mwanzo nataka ichukue hizo 10 tu, isiwe zaidi. Kwa hapa nitaambia hii draw I printf katika usawa au katika location achukue row 10 peke yake. Tumesoma mambo hayo, si ndio? Si sawa, ndio maana tumesema turudi kwenye coding camp ili tukumbushane. Kwa hapa nitafanyaje? Nitamwambia printf nini? Backslash 033, kisha nitaweka hii alama, nitamwambia niprintie kuanzia 1. Upo eh? 1 1. Ndio nini? Katika location kwenye row ya kwanza juu manake na h na column ya kwanza. Funga. Ndio nini manake? Atatuprintia kutoka hapa mpaka hapa. Umeona eh? Katuprintia kutoka column ya mwanzo mpaka hapa. Kwa sababu si hapa tumechora mara ngapi? Mara 3. Kwa hiyo ilikuwa ndo mara ya kwanza. Kwa kuna nyingine hapa na nyingine iko chini. Kwa hiyo itakuwa ndo rangi nyekundu. Vizuri. Rangi hiyo imepita. Sasa ili uchore rangi inayofuata, unaweza ukachora rangi inayofuata hapa kwa kuweka hii kwa kodi kama hii. Ila si hataki iwe hivyo ili sije kuchanganya. Au tuchore kabisa. No, hataki iwe hivyo. Tunataka tuchore, tutoke, tuchore, tutoke. Yaani kila tunapochora tuashe kisha tunachora. Kwa sasa hivi tumechora rangi nyekundu. Tumwambie hivi, itakapofika asilimia kadhaa afungue au awashe rangi ya njano. Yaani labda baada ya sekunde 3 rangi ya njano iwake. Okay, rangi ya njano hapa kuiwasha, ili tufanye hivyo maana natakiwa tumwambie if nini? If i sawa sawa 50. Sasa hapa i inakimbizana. I ina speed, wewe mwenyewe unajua kompyuta ilivyo. Upo? Kwa tu tukamwambia hivyo. Hapa sisi tutamwambia hivi. Si hapa tutamwambia atuwekee humu ndani kwanza, atatuwekea delay kupunguza speed ya loop, kwa sababu loop inaenda kwa speed kali. Tumesoma kodi ya delay inafanya loop iende kwa mwendo wa sekunde. Okay, ni kodi yetu of course tumetengeneza nk.h, ndio maana nakwambia lazima uwe na faili la nkc.h. Delay, kodi inaitwa delay. Pia kuna timer tumeweka, nadhani tuliziongelea pia. Pili, ili tumwambie ikifika level fulani lazima hapa tuweke variable ambayo itakuwa inabadilika kipolepole. Kwa hapa njoo kwenye huku kwenye global nitamwambia int nini, kwa mfano labda n, alafu nitafunga. Au acha niweke kitu kwa sababu isije kaniharibia. Nitamwambia sasa sawa namba 1. Tumesoma kama hujaweka kitu ndani inawezekana ikachukua variable, inawezekana ikachukua value garbage, tunaita garbage. Maana yake hauwezi ukaitabiri ni ngapi, 1, 4 au 20 au 30 au milioni. Unakuta umeweka x, unaitazama inakusomea ina namba milioni ndani, kivipi? Imefika saa ngapi? Kumbe ilikuwa na namba wewe hujui. Okay, sio somo letu sasa hivi. Kwa nitaambia hivi, Hapa sasa huku juu wakati inazunguka hapa, hii n iwe plus plus, maana yake izidi. Yaani hapa anaizidisha kila anapozunguka. Upo eh? Kisha anafanya delay. No, tukiweka hapa pia atakuwa anazidi kwa nguvu. Kwa hiyo iweke chini ya delay. Kwa atafanya delay kwanza, atapunguza speed, kisha ataongeza kitu hapa namba 1. Kisha hapa tumwambie if n sawa sawa, of course isiwe sawa sawa, hapa itakuwa ni kubwa au sawa. Tutaka ifike labda sekunde ngapi? Tufanye sekunde 5 eti. Tuanzie sekunde 5. Kwa maana yake ikifika sekunde 5 taa ibadilike je taa nyingine. Tunafanyaje hapa taa ibadilike? Okay. Inatakiwa hapa sasa hivi ni kwamba kwanza azime taa iliyokuwa inawaka ambayo ni nyekundu. Kwa hapa tunaambia reset. Kuzima utasema reset. Reset taa nyekundu, ambapo hapa nyekundu inakuwa nini? Ni hii draw na location yake. Ndio nini maana yake hivi? Nizimie hii temp, huu mchoro ambao upo katika location hii. Mpaka hapo ushazima, unajua. Endapo ukiwasha baada ya dakika 5 utakuta imezimika. Baada ya sekunde 5 nakusudia. Nyekundu imeondoka, umeona? Okay, sekunde 5 inaonekana ndogo sana, chache sana. Tumwambie labda sekunde ngapi? 10, weka 10. Kaizima nyekundu. Akizima nyekundu tunahitaji baada ya kuzima nyekundu awashe ya njano. Awashe ya njano. Kwa mfumo huo ata print f nyingine, ata print kitu hapa. Hiki kitu atakiprinti kitakuwa katika ngapi? Kuanzia 10, kwa sababu tumesema inaenda mara 10 kushuka chini. Kwa maana kuanzia, maana yake ata print row sio ya 10, ni ya 11. Column hii moja. Yaani usawa mmoja, itubadilika usawa. Ata draw kwa rangi gani? Hapa draw kwa rangi ya njano, yellow. Yeah, yellow. Kidogo kidogo eti. Sitaki nikuchanganye. Kwa nimwambia ikifika 10 abadilishe rangi, atoke nyekundu aende njano. Utakuta kama kienda kwenye nini? Kwenye njano. Okay. Angalia inavyomwekua hapo, unaweza ukatengeneza umeta, si ndio? Sio muda wake. Okay. Tumetoka hapo, inakuja nini? Nimwambie hivi, baada ya 10 ikifika 20, kwa hiyo ili mwambie ikifika 20 akaambia if n tena kubwa ya au sawasawa 20, yani sekunde 20. Ikifika sekunde 20 somo ni lile lile. Atafanya reset kisha atachora. Kwa copy paste, somo jipesi eti. Kwa reset nini? Ata reset kilichokuwa juu, ambapo hapa ni kitu ambacho kipo kwenye location ya 11. Ata print f ni 20, kwa hivyo itakuwa kuanzia 21. Ata print f rangi ya green, ambayo ni rangi ya kijani. Kwa atadrawia, atadraw. Okay. Twende run, code imeisha. Somo jepesi kabisa. Utakuta ka print nini ya kijani. Okay, hii ya kijani hapa maana yake haiwezi kuja, unataka ije huku tena juu sasa hivi ni mzunguko, sababu si mzunguko. Sasa ili je mzunguko utasemaje hapo? Fikiria haraka haraka. Oh, mwingine ananiambia kabisa tuchore tena hapa, tumwambie arudi huku eti. Kwa nichukue ni copy hii ya juu nianzishe huku chini. No, mzunguko ambao hauna faida kwa sababu mzunguko huu hautakuwa huna mwisho kifupi. Yaani hauna mwisho. Sasa kusema huna mwisho na usu wewe. Okay, huo mzunguko hauna mwisho. Watafanya nini hapa? Tutafanya hivi. Tutamwambia ikifika hapa ile n si ndio inafanya hapa mataa kuwaka, hairejesha reset. Sawa sawa 1, kwa maana ikaifanyia reset. Chingine nini? Ili loop yetu isiishe, loop isiishe. Pia ikifika hapa naweza tukamwambia afanye delay kidogo. Fanya delay kama sekunde moja, sio tatizo. Of course hii delay inachelewesha, iko kuwa na makini. Kisha afanyaje? Afanye reset ile i. Au sio lazima hata ile delay haina sio lazima niweke delay. Mwambie i sawa sawa 0. Kwa maana yake nirejeshe i. I gani? Hii hapa, hii i inafika 50.
Sasa ikifika hapa tu i airejeshe chini. Upo eh? Kwa maana ikifika sekunde ngapi? Yaani ikifika mizunguko 20 30 tuseme, ataifanya hivyo. Ya, hapa tumekosea kwa sababu hapa ikifika hapa itawaka mara moja kisha itazimika. Hapa lazima tumwambie if tena. Kwa hapa tumwambie if n sawa sawa au kubwa ya au sawa sawa inakuwa ngapi? 30. Ya, ikifika 30 afanye hivyo. Kwa sababu kuna kodi mbili lazima uweke lock, lazima ufunge, uweke mabano. Okay. Tumemaliza. Kwa niwaambia hivi, kodi imeisha. Niwaambia ikifika 30 hamna cha kufanyika, mzunguko uanze upya. Kwa hiyo ili uanze upya lazima tufanyaje? Tuirudishe n kuwa 1 na tuirudishe i kuwa 0 ili loop isikatike, kwa sababu kama hujafanya hivyo loop maana yake itakatika. Njoo tuangalie. Tunatarajia ikifika kule mwisho ianze tena upya. Washa. Itafika juu. Wow, imefika juu, ila hii green haijakatika. Acha tuikate green. Kwa nini haijakatika? Kwa sababu green hapa tulipoingia kwenye green, tulipomaliza hapa, kwa maana ilibidi tu reset. Kwa hiyo ima tu reset huko juu, yani wakati red inaanza tu reset kilichopita, au tu reset hapa hapa. Kwa maana ikifika hapa, ikishafika 30 hapa, kwa kitu cha mwanzo ata reset. Ata reset nini? Ata reset kodi ambayo iko sehemu hii. Konta copy, taambia i reset hii kodi. Kwa hapa ata reset, yeah. Kisha kwanza ata reset hii kodi ambayo ni 21, kisha ata reset zile variable. Njoo tu run. Bado hii reset hii green haijakubali. Hapa nimwambia reset. Okay, kwa sababu hii nilivyomwambia aweke green, hii green maana yake sasa nimeiwasha upya. Kwa hiyo sikutakiwa kuiweka hii. Toi. Kwa ata reset. Kwa nini tunamwambia reset hii draw? Sioni kama ina umuhimu wa kuwekwa tena hapa. Yeah. Kwa mfumo maana yake hapa si tumemwambia achore upya. Yaani hapa kachora upya ila kachora bila rangi. Kwa nini achore bila rangi? Okay, acha tu run, tutajaribu kitu kingine. Imekubali? Imekubali. Mimi nilikuwa nafikiria hivi. Kwa nini sisi tuna draw tena hapa? Mimi nilikuwa naona kuna haja ya kudraw. Kwa nini tuna draw? Imefika mwisho, I reset. Ana reset nini? Kwa mfumo hata hii printf nikisema hivi maana yake itakuwa haifanyi kazi. Ya, njia ya mwanzo ilikuwa sahihi zaidi. Njoo tuangalie. Ya mwanzo ni bora zaidi. Kwa maana yake hapa ilikuwa tuna draw upya katika kila mzunguko, tuna draw tena. Kwa kodi yetu imeisha. Tumeona kuna umeta ambao unatokea tokea. Umeta unatokana na kama hatuna delay katikati, umeta ni kawaida. Lazima utakutana na umeta. Angalia kodi ya mwanzo kwa vile ina delay, umeta upo. Sasa hapa ukiweka delay kuna kitu hapa kitachelewa.
Kwa lazima utaangalia mwenye angalia namna gani unaweza kuondosha, ukaweka delay na kuondosha. Yeah, tumefanikiwa. Somo jipya zetu. Simple mpaka basi. Okay, tumeweka hii kwa nini? Tuliweka huku namba kwa sababu inakuwa ni rahisi kuchange. Angalia kuna hii 180 pia mzuri, angalia. Iwasho. Nipendeza eti. Hii ni NK. Unataka kujifunza namna gani unatengeneza program mbalimbali za kompyuta? Jaza form. Njoo, we're more than professional. Hii alama ya kijani ambayo inatokea hapa inamaanisha hii, angalia hii loop haiishi, unajua, kwa sababu kila inafika mwisho inajireset. Hii inatokana na inaonekana hii inatokea, yani inapowaka inaacha sehemu moja juu. Kwa hiyo tujaribu kuweka kuanzia 20. Kwa kuanzia 20 haireset eneo hilo lote kushuka chini. Run. Run. Yeah. Kwa kumbe ilikuwa ina run kabla ya, ilikuwa ina reset, inaacha row moja katika ku reset. Tunarudia. Kompyuta na kupiga chenga, jaza form. Njoo, we more than professional. Angalia. Katika somo lililopita tumesoma kuwa kumbe wifi ya bure ni hatari. Tazama video hii hapo. Asanteni.